Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.
Naitwa Salima Shabani, na kipindi cha nyuma nilikuwa naishi Ikindwa, ila kwa sasa naishi hapa Migazi, mtaa wa Migazi ndo naishi kwa sasa. Nimepanga, nipo na familia yangu.
Ehe, tufahamu historia yako. Ni mama watoto wangapi na baba yao yuko wapi? Maisha yako sasa hivi yakoje?
Mimi nina watoto watatu, lakini nina zao mbili. Baba yao alishaondoka, alienda Dar es Salaam kutafuta maisha, lakini aliwaacha na miezi miwili mpaka sasa hivi hajarudi. Alienda huko akakaa kipindi cha kwanza kama miezi 5, alivyokuja kurudi awamu ya pili ndo akaja akapata hiyo ajali ya kufariki
Pata ajali ya nini?
ya gari tu.
Kabla ya hapo maisha yenu yalikuwaje na huyo mume wako?
Yeye alikuwa bodaboda, alikuwa anaendesha pikipiki ya kwake, nilimkuta nayo. Alikuwa akiendesha anatuletea hela ya mahitaji wakati bado alikuwa hajaondoka. Kwa tukiishi tu na hii familia mpaka alivyokuja kuondoka ndo nikabakia mimi na watoto.
Maisha yenu yalikuwaje wakati baba yao yupo?
Maisha yalikuwa mazuri, lakini sio mazuri sana. Yalikuwa ya kawaida tu, kwa sababu hela alikuwa anagawanisha huku na huku. Maana hela ilikuwa inagawanyika tuseme pande tatu: hela ya mafuta, hela ya bi mdogo na hela ya bi mkubwa.
Wewe alikuwa amekuwa mke mdogo.
Mimi ni mdogo.
Aha, wewe ulikuwa unajishughulisha na nini wakati huo?
Wakati huo nilikuwa sina kazi yoyote kwa sababu watoto walikuwa bado. Ndio nilikuwa kwanza nimetoka kwenye operation, nikaambiwa nisifanye kazi ngumu. Sikuweza kufanya kazi yoyote ngumu, zaidi ya kuuza tu vitambaa vya watoto, shughuli za nyumbani tu kama za usafi, kupika basi.
Baada ya kuondoka sasa kukuacha na watoto, hali ya maisha ilikuwaje na ulikuwa unawezaje kumudu mahitaji?
Niliweza kumudu mahitaji, nilikuwa nauza tu vitu vyangu vya ndani kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa sijawa bado na nguvu ya kuweza kufanya kazi ngumu, ndio kilichokuwa kinanisaidia. Na ikiuza kitu natumia, hela ikiisha nauza tena kingine hivyo hivyo. Ndio nilivyokuwa nikiishi. Mpaka nilivyokuja kumaliza miezi 6 ndio nikaanza kujishughulisha na kazi za kufua kwa watu, kwa sababu wasema usifanye kazi ngumu kwa sasa. Nikawa nafua nafua, masika ilivyokuja ndio nikawa naenda mbugani kulima vibarua na waacha watoto. Aisha anabaki na wadogo zake, mimi naenda. Naondoka asubuhi saa 1, narudi kwenye saa 8 mchana, nakuja kupika tunakula, basi hivyo hivyo.
Maisha yakaendeleaje? Yani imekuwaje mpaka kufikia hali? Yani tufahamu maisha yako mpaka sasa hivi.
Maisha niliendelea tu maisha ya kuwa tu naishi kwa kubangaiza hivyo hivyo. Kama hivyo nilivyosema, vibarua navyo vina msimu wake. Kuna wakati vinakuwa kama hivi hamna, watu wanabaki wale wa mwisho, wale wanamalizia malizia tu kung'olea basi, maana madili kunakuwa hamna. Maana naendelea tu kufua hivyo hivyo kama vile zamani, mwenye nguo zake naenda namfulia basi. Lakini sasa nguo zinakuwa zinaumiza kifua. Kifua kinakuwa kinauma kwa sababu nakuta manguo mengi.
Alafu ya mfululizo, leo namfulia huyu, kesho namfulia yule, kesho kutwa yule, unakuwa unatumia nguvu, mikono inauma, hata vidole vinakuwa vinauma. Na kifua kinakuwa kinauma, nakuta wengine wana mabulangeti, lakini kwa sababu unakuwa na shida inabidi ufue tu. Kwa hiyo ile kazi unakuta unaifanyia tu kwa ajili ya shida. Kwa sababu hela ya kuweka mtu ili abaki na watoto, wewe ukafanye kazi, hela ya kumwachia hamna, hela ya kumlisha hamna, inabidi uhangaike mwenyewe.
Kutokana na shughuli hizo unazozifanya, unachokipata kinakidhi mahitaji yako yote? Kwa maana hapo unasema umepanga kodi, chakula, mavazi na hata maradhi.
Hela haitoshi, nafulia kwa shilingi 3,000, ikizidi sana 4,000. Ndio hela ambayo nafulia. Huyo ndio nakuta na mabulangeti, na mashuka, na majinzi, ndio anakupa hiyo 4,000, imezidi sana 5,000. Ndio huwa napata. Sasa siwezi nikanunua mahitaji mengine tofauti na chakula tu, kwa sababu hiyo hela nikipata nakuta mkaa hamna, unga hamna, mboga hamna. Ukija kuanza kupiga hesabu kwenye kula hadi mkale, unajikuta umebakiza na 1,500 mkononi au 1,800. Siwezi kununua chochote, hela inaishia kula tu. Nakula tunakula tu kwa siku mara moja tu basi, nabakiza unga kidogo asubuhi na wakorogea watoto uji wanakunywa. Alafu asubuhi naenda tena kufua. Nikirudi huko nakuja napika mchana tunakula basi. Tunakulaga mara moja tu. Nabakiza tu uji wa watoto wa asubuhi basi.
Inapotokea hujapata mtu anaye mwenye kazi hiyo, unafanyaje?
Kama sijapata mtu mwenye kazi
Kazi, yani kupata kazi ya kufua.
ya kufua, basi huwa nahangaika tu hivyo hivyo, naweza kwenda hata kushinda kwa rafiki yangu tu, naenda nashinda huko, napika tunakula basi narudi. Naenda nao.
Turudi upande wa mume sasa, unasema mume wako alifariki. Wana msaada gani kwako?
Hawana msaada wa aina yoyote.
Kwa nini?
Yeye wifi na yeye mwenyewe hajaolewa vile vile, na yeye mwenyewe ana watoto, lakini watoto wake hawana uwezo.
Kwao ni wapi na umewahi kwenda?
Huko huko Nzega ndio kwao.
Uliwahi kwenda kule kuomba angalau wakusaidie? Maanake kuwa na hivyo vitu kwamba hajaolewa haimaanishi ashindwe kukusaidia.
Nilishawahi kwenda, lakini walichokifanya walifanya kitu cha ajabu ambacho hata sijawahi kukiona wala sikutegemea kama ingekuwa hivyo. Akasema tu, mimi hii familia siwezi kuiangalia, uchukue tu kila kilichokuwa cha kwako urudi nyumbani. Baada ya kuwa nimeenda huko nikawa nimeondoka, kwa sababu mimi mtu amekwambia hivyo huwezi ukaendelea tu kukaa. Sasa mamangu yuko hapa, wadogo zangu wako hapa, na mimi mwenyewe sijaolewa, nasubiri hela ya kuletewa, na wewe tena hapa na familia yako. Wewe kahangaike nayo tu mwenyewe.
Na baba mkwe wako, yani baba wa mume wako,
Baba mimi namjua mama mkwe tu, naye walishaga achanaga. Baba mkwe simjui.
hakuna ndugu mwingine wa upande wa mume ambaye labda anaweza akakusaidia?
Hata hamna. Mimi nawafahamu ni hao hao tu wa huko huko basi.
Na vipi kuhusu wazazi wako na ndugu zako wewe? Wana msaada gani kwako kutokana na changamoto unazopitia?
Hamna msaada wote. Ndugu wapo, lakini wenyewe wanakuwa wala hawana uwezo wa kusema eti wana uwezo wa kukusaidia. Wanakuwa na maisha yao tu ya kawaida.
Umewahi kuwaambia kuhusiana na changamoto zako?
Niliwaambia, lakini sikupata lolote. Wengi wa kusema tu sisi wenyewe tupo tunahangaika.
Mama yako yuko wapi na kwa nini usiende kukaa na mama?
Mama yupo Usagali hapo kwa aliolewa na hiyo familia ya Juma Bakari. Sasa mama anakuwa hajazaepo, uzito hamna. Tena na mimi niende na familia yangu. Nashindwa kwenda. Alafu naye sasa bora hata angekuwa kuna maisha mazuri au eneo nafuu hata kidogo. Maisha ni magumu sana. Ana nyumba ya chumba na sebule tu, sebuleni wanapikia kuni, chumbani wanalala na kuku wakifuga hapo hapo. Unakuta hamna hata sehemu ya kutandika. Unaweza kulala tu kwa ajili ya shida. Labda mkipika mkimaliza kula mkizimisha moto ndo mfagie mtandike.
Turudi kwenye Uhalisia wa maisha yako, na umesema una watoto watatu. Watoto wako wana umri gani?
Wa kwanza na miaka 5.
Soma.
Hasomi.
Kwa nini?
Hizo shughuli nilizokuwa nikijishughulisha wala hata hazitoshi kwenda kununua uniform za mtoto. Na madaftari yamekuwa 1000 daftari moja. Ndo hela ndo sina, wala kununua begi hamna, na wanafunzi wote wana mabegi.
Umefanya jitihada gani sasa kutafuta msaada ili mtoto aende shule? Kwa sababu shule si ni bure sasa hivi.
Shule ni bure, ndo nilienda na kwa mwenyekiti hapo nikasema labda huenda atanishauri chochote, nikamuelezea jinsi ilivyo. Akasema mimi jinsi ya kukusaidia hii kwa sasa sina, ila labda tu cha kufanya ngoja nikirudi safari yangu nitaangalia kama nitaweza kumsomesha huyu mtoto. Nikamwambia mimi nimekuja kutoa taarifa, kama utamsomesha sawa, lakini sio kesho na kesho kutwa anaweza akapita watu hapa anaandikisha watoto wakanikuta sijatoa taarifa popote. Nikajikuta napata matatizo kwa sababu hujatoa taarifa popote. Ndo nikaenda nikamueleza. Na yeye ndo akasema basi sawa, mizali imeshatoa taarifa, kama asomi ni vizuri. Ila sijaona tangu nimwambie, sijaona kufuatilia, hajafuatilia mpaka leo kimya, ndo nikaamua kuja huko.
Shuleni labda kumuombea kwa sababu ni darasa la awali aanze kwenda na nguo za nyumbani. Umefanya hivyo?
Shuleni mwalimu alikataa tangu mwanzo. Mwalimu alikataa, nilishaenda kumwambia lakini mwalimu alikataa. Akasema wanafunzi darasa zima hamna aliyevaa nguo za nyumbani, wote wana mabegi, wote wana viatu, wana soksi, wote wana uniform. Kwa hiyo wakwako akisha kuwa na nguo za nyumbani, kwanza utaleta picha mbaya. Isitoshe ataonekana kama vile wewe ndio huna uwezo sana katika wote waliomo humu. Kumbe na humu kuna wanafunzi wapo ambao hawana uwezo kabisa, lakini wamejitahidi na kujiziki kuwanunulia watoto wao uniform. Kwa hiyo na wewe inatakiwa ufanye tu hivyo hivyo, ununue vifaa vya mtoto kama uniformu, begi, madaftari, soksi, viatu vyeusi. Nafasi ya chekechea atapata tu. Ndio aliniambia hivyo. Lakini tofauti na hapo alikataa kabisa mwalimu mkuu.
Haya, turudi hapa umepanga na shughuli unazofanya ni hizo. Unawezaje kulipa kodi?
Kodi siwezi kulipa na mpaka sasa nadaiwa. Najitahidi kufua lakini napata hela ya kutumia tu ndio inayopatikana basi. Nafua nikisema niweke hata 2000, ikifika hata 4000 5, unajikuta una siku labda 3 huna kazi. Au 4 huna kazi, unajikuta ile hela ulikuwa umeweka ambayo ulipe kodi, unaanza tena kuitumia hiyo hiyo. Na ndio maana nashindwa hata kulipa kodi, ila mwenyewe ananidai kila kukicha, ananiacha siku 2 3, ananikumbusha tena huyu fundi. Anambia jamani, mimi nafokewa lakini kama mtoto kuhusu kodi. Kodi mimi naambiwa napangisha watu ambao hawawezi kulipa. Kwa nini wanashindwa kulipa? Unawasimamiaje? Inatakiwa walipe. Kwa nini wanakaa masiku yote haya bila kulipa? Anamwambia na yeye mimi nawaambia, lakini sasa wanadai hela hawana, wanatafuta.
Mbali na hapo, ni ugumu gani, changamoto nyingine zipi ambazo unakabiliana nazo?
Ninachohitaji kwa sasa nisaidie nipate genge. Nifungue biashara, niuze nyanya, niuze unga, niuze dagaa pamoja na mkaa, mboga za majani, alafu niishi na hii familia kwa sababu nitakuwa nafanya biashara ya nyumbani, nitaweza kuangalia familia. Hata haya matatizo madogo madogo kama vile ya kuwaacha kuwa niko mbali, ya kuunguzana moto, yatakuwa inaweza yakawa hayapo kwa sababu mimi mwenyewe nakuwepo mazingira ya nyumbani kuliko kuwaacha peke yao. Mfano siku moja nilienda kwenye vibarua, nikaenda kupanda mpunga, nikarudi nikakuta doi ameungua mgongoni, kamchoma moto. Nilivyouliza mbona huyu kaungua, akasema kamchoma moto mwenzie mgongoni. Mimi nikaanza tu kumpaka dawa na kumwendeleza tiba za kumuuguza, basi amemsaidia Mungu kapona. Nikipata genge itanisaidia kuwepo mazingira ya nyumbani ili niwe nafanya biashara.
Umeshawahi kufanya biashara?
Nilishawahi
Biashara gani na ilikuwaje ukaacha?
Niliacha kwa sababu ukiwa na biashara alafu kila kitu hauna, kama vile mtoto anaweza akaugua ukajikuta ile hela tena unaipunguza. Kwa
Yaani tuelezee ilikuwaje, ulikuwa unafanya biashara gani na ikawaje ukaacha?
mimi nilikuwa nauza biashara ya, nilikuwa nauza makopa tu, makopa na karanga ndo ni biashara ambayo nilikuwa nauza, kwa sababu sikuwa na mtaji mkubwa wa uongo zambi. Nimeuza hivyo, nimeendelea, nilikuja nikarudi nyuma baada ya kuugua doi, aliugua sana. Ndo hapo ndo mtaji ulikata, kwa sababu hela nikawa dawa zikawa za kununua. Nikashindwa kuendelea na biashara. Kajikuta mtaji umekata, nikasimama tena kufanya biashara kwa ajili ya kuuguza. Hela nikawa naipunguza, nanunua dawa, mwisho mtaji ukakata.
Mengine ni yapi sasa? Kwa mfano kama hivyo ulishawahi kufanya biashara, pesa ikaishia kwenye kuuguza, na sasa hivi unataka genge. Je, utaweza? Ikitokea watoto wameugua tena inakuwaje?
Na ningepata msalia mwema akanisaidia kupata ile nini wanaita ya kwenda kutibiwa. Au ningepata bima ingenisaidia, nakuwa napata dawa, hata ile hela inakuwa haifanyi kazi ya kwenda kununua dawa. Alafu vile vile ningepata chakula, hela inakuwa ukiuza haiendi kwenye chakula, unakuwa unauza hela inakaa. Sasa ukiwa unafanya biashara ndani hamna hata punje, kama vile au chakula cha kusagwa, kama vile mchele hamna, unga hamna, mkaa hamna, unafanya biashara, hela haiwezi kukaa. Hela nyingi inapitiliza kwenye kula. Mtoto akiugua ndo kabisa kweli utampeleka hospitali, atapewa dawa zipo za bure, lakini ni zile ndogo ndogo. Zikiwa dawa zingine zitakuwa za kununua. Unakuja unapunguza tena kwenye faida ile ile. Kwa hiyo unajikuta hamna unachokiweka.
Mtazamaji wa Cg Online TV, kama ulivyomsikia huyu ndo Bi Salima Shabani, mkazi wa mtaa huu wa Migazi. Anahitaji kuvuka pamoja nasi ili aweze kukidhi mahitaji yake, hasa aweze kuhudumia familia yake. Ni mjane na ameachiwa hao watoto, anahitaji mtoto wake aendelee na masomo darasa la awali, lakini pia anahitaji chakula. Kikubwa zaidi anahitaji biashara ili aweze kujiendesha mwenyewe, kujiingizia kipato na kulea familia yake. Anahitaji bima za watoto pia, pindi watoto wanapougua asipate shida kutumia mtaji kuweza kuhudumia familia. Tuungane pamoja kuvuka naye mtazamaji wa Cg Online TV. Katika mtaa huu yupo mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunazungumza naye kufahamu zaidi kuhusiana na Bi Salima Shabani, uhalisia wa maisha yake, lakini pia mahitaji yake. Je, ni kweli ana uhitaji na anamfahamu vipi?
Kwa jina naitwa Kabi Omari, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Milanzi, kata ya Gongoni, Tabora Manispaa hapa. Mimi namtambua Bi Salma almaarufu Mama Kurwa katika mtaa wangu huu. Ni mtu ambaye mwenye uhitaji wa mahitaji ya aina mbalimbali. Mnamo takriban kama mwezi hivi alifika katika ofisi yangu na kuomba msaada. Lengo na makusudio, kwanza alikuwa anahitaji apate fedha walau ya kununua uniform za mtoto ili aweze kwenda shule, lakini pia na yeye mahitaji yake ya ndani. Tulijaribu kuzungumza pale kuweza kuangalia tunaweza tukafanya nini, na nilimwahidi kwamba naweza nikamsaidia kwa kuweza kupita sehemu moja au nyingine ili tuweze kufanikisha majambo hayo. Kiukweli anahitaji msaada.
Katika nyumba hii ambayo amepanga Bi Salima Shabani, yupo msimamizi ambaye yeye ndo anahusika katika kusimamia kodi za wapangaji akiwemo Bi Salima Shabani, na kama ambavyo umeweza kumsikia mwenyewe Bi Salima anadaiwa kodi. Yeye kwa nafasi yake, kwa namna gani anamsaidia ili aweze kuendelea kupata makazi hapa licha ya kwamba anadaiwa na mwenye nyumba.
Naitwa Fundi Amani almaarufu Amani Furniture. Ni kweli baada ya dada kufika hapa kutafuta chumba, mimi ndo alinikuta hapa. Umeona eh? Akanielezea kuwa mimi tafuta chumba. Akamwambia chumba kipo, akakiangalia kile chumba akawa ameridhika nacho. Sasa akasema mimi basi tahamia kesho. Nikamwambia sawa, ila taratibu za hapa natakiwa tangulize hela.
Umeona eh? Ndio uhamie katika hicho. Akasema mimi hela siku ngapi ngapi hizi nitakuwa nimepata.
Na chumba ni shilingi ngapi?
Ilikuwa ni shilingi 10,000 hicho. Unaona? Basi akawa amehamia kabla ya kutanguliza pesa. Sasa mimi baada ya kumfuatilia nikaona kama maisha yake sio mazuri yani. Akawa kama anadanganya mara si kuna mtu namsubiri, sasa kuna nini nini. Mimi nikawa basi namvumilia tu ile hali. Sasa nikiangalia hivi sasa wenyewe mimi kule wenye nyumba wanakuwa wanaulizia bana mtu kaishaingia, walisema chumba hela anatoa hivi karibuni, kwa tumvumilie kidogo. Nikadanganya kwa mume wake hayupo. Ushaona eh? Basi ni nyumba akawa amenisikiliza. Kwa sababu mimi ndo naniamini nikabidhi nyumba niwe naangalia kama mwangalizi. Basi tumeenda hivyo hivyo, mwezi ukaisha, mwezi mbona vipi? Mbona ikawa kumbe hali yake ndio hiyo hiyo, hali yake si nzuri. Unaona? Basi akawa akinipigia simu naambia bwana huyu bwana bado. Kuna simu anategemea hela hajapata hadi leo. Basi nako sengine ndo naomba hela kwa watu, sengine mimi mwenyewe namsaidia siku nyingine. Umeona eh? Ndio maisha yanaenda hivyo hivyo.
Anadaiwa miezi mingapi?
Sasa hivi mwezi unaweza ukawa 4 unaona. Sababu kumbukumbu zako mpaka niangalie kwenye nini kwenye daftari. Ilikuwa ni kwa 4.